Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wapendwa wa Kiislamu, nachukua fursa hii adhimu kwanza kumshukuru Mungu na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu, tunapenda leo kuonesha tangazo letu hili, tangazo ambalo kwamba si la kujitangaza sisi wenyewe katika mambo yetu ya kidunia, bali ni tangazo linaloonesha kuiboresha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu, haya ndio mambo ambayo kwamba ya kufanya. Tuna msikiti wetu hapa kama unavyoona upo Geza, msikiti wa Quba, ujenzi wa msikiti Quba Geza Ulole unaendelea walillahi alhamdu. Na kujitolea ni kitu muhimu sana watukufu wa Islam, na bila kujitolea hatuwezi tukafika katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliulizwa Sayyidina Abu Bakar, unapenda nini? Aliulizwa na Mtume, unataka nini katika dunia yako? Sayyidina Abu Bakar akasema, julusu baina yadaika ya Rasulullah, mimi napenda kukaa mbele yako, mimi nasikia raha. Alafu akasema wa infaqu mali alaika, na kutoa mali yangu kwa ajili ya kukunusuru wewe Mtume Muhammad. Kwa leo unapotoa mali yako ewe mtukufu wa Kiislamu kwa ajili ya kuwekeza kesho akhera, ni jambo ambalo kwamba liliokuwa muhimu sana, kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya yaumani, dunia ni siku mbili, yaumu farahin wa yaumu hammin, kuna siku ya furaha na kuna siku ya huzuni. Mtume anasema hizi zote wakilahuma zailun anka, ni vitu vyenye kuondoka kwako wewe. Fadau ma yazulu, wacha vitu vyenye kuondoka. Wa atibu nufusakum fil amali, na zipeni tabu nafsi zenu katika kufanya mambo mema, mambo ambayo kwamba yanayotakiwa, mambo ambayo kwamba la yazulu, hayaondoki. Watukufu, ombi letu tunaomba kwa mtukufu yeyote wa Kitanzania ambaye kwamba yupo Tanzania hii, yupo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na Muislamu yeyote na asiyekuwa Muislamu, tunamtangazia jambo kama hili ili tuweze kupata kampani na jambo kama hili liende katika ibada, na nyumba kama hizi zinapoboreka ndio kunaelelewa imani na amani. Sehemu kama hizi ndio kunapatikana amani. Kwa hiyo tunaomba watukufu mtaosikia tangazo kama hili, tunaomba kampani zenu na msaada wenu ili jambo liweze kusimama. Hapa kuna akaunti ya benki na kuna namba za simu za wale ambao kwamba wahusika, lakini walillahi alhamdu, kama unavyoona mpaka sasa hivi watu wamejitolea, watu wameanza kuleta kokoto, walillahi alhamdu. Kuna watu wameleta michanga, matofali. Kwa hiyo tunaruhusu, albabu maftuh, unaweza ukaleta simenti, ukaleta vifaa vyovyote ambavyo kwamba vya ujenzi, unaweza ukaja wewe mwenyewe ukashuhudia na ukaona. Kwa hiyo tunakuombeni watukufu wa Islam, kama kweli si tunampenda Allah na Mtume Muhammad, tujitolee katika mambo kama haya. Na hapa pia tunaye imamu wetu na tunaye katibu. Katibu, tafadhali bwana kidogo onekane hapa. Imamu tunaye atasalimia kidogo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ndio imamu wetu mkuu hapa, na tunaye Sheikh Said katibu wetu hapa, Mwenyezi Mungu ambarikie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.